Tarehe 14 ya mwezi wa 11. Tafakari yetu inakwenda katika kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 2 aya ya 23 na sura ya 3 aya ya 9. Ni habari inayozungumza Mfalme Sulemani anazungumza juu ya Mwenyezi Mungu vile alipomuumba mwanadamu. Alimuumba mwanadamu kwa kusudi gani? Hekima ya Sulemani inasema Mwenyezi Mungu alimuumba mwanadamu katika hali ya kutokuharibika. Na kwa nini alimuumba katika hali ya kutokuharibika? Alimuumba katika hali hiyo kwa sababu kitabu cha Mwanzo kinasema mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Yeye Mwenyezi Mungu si wa kuharibika, yeye anaishi milele. Kwa mfano wake mwenyewe mwanadamu aliumbwa. Na je, uharibifu ambao umekuja kupitia mauti umetoka wapi? Kwa nini kuna magonjwa? Kwa nini kuna mateso, mahangaiko? Miili hii ambayo tumekuwa nayo ni ya uharibifu, inatoka wapi? Ndipo sasa anatoa majibu kwamba uharibifu ulikuja kupitia mlango wa Shetani. Na wale ambao wanakuwa upande wa Shetani uharibifu utawakuta na mauti. Na wale ambao wanakuwa upande wa Mwenyezi Mungu uzima na umilele vinakuwa kwao. Katika mwezi wa 11 huyu Sulemani anatoa majibu kwamba roho za wale wote ambao wana haki walimtumainia Mwenyezi Mungu ziko mikononi mwake na wala maumivu hayawezi kuwagusa. Kwa hiyo tokea Agano la Kale ndipo sasa Sulemani anaanza kuja kufundisha kwamba kuna maisha baada ya kifo. Na roho hizi za watu ambazo walikuwa wanaishi hapa duniani waliishi vizuri zinaenda mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Na anasema kwamba watu hawa mara nyingi sana walipokuwa wanaishi hapa duniani walionekana kwamba ni wajinga, si watu wa maana sana, na hata vifo vyao vimekuwa ni dharau kwa watu wengi. Lakini amesema kwamba kutoka kwao duniani hapa kwenda mbinguni katika njia ya amani imekuwa ni sehemu ya kufungua mlango wao kuweza kufika kule mbinguni, ili basi waweze kupokea ile taji la uzima. Mungu anavyowachukua wapendwa wake wenye haki huwa anawajaribu kidogo kwa kupitia magonjwa. Wakistahimili hayo majaribu, na amesema kwamba kama vile dhahabu inavyopita katika tanuri, amesema kwamba wanapokelewa huko mbinguni, wakati anapokuja mwenyewe watang'aa kama vimulimuli, na vile vile wale wabaya watateketea kama mabua. Anatufundisha kitu gani Sulemani? Wale wote ambao wameamua kutoa maisha yao na kumfuata Mwenyezi Mungu hadi katika magumu wanayopita nayo hapa duniani, katika mashaka yote, katika magonjwa, katika mateso, hizo ni nyakati fupi za kujaribiwa, majaribu katika mwili, kwa sababu baadaye kuna umilele katika roho. Na wale wote ambao wanakataa maumivu, wanakataa mateso, wanaona kabisa kwamba duniani hapa ndio sehemu ya kustarehe, wameshachagua maisha yao katika upande wa Shetani, na hao amesema kama nyakati za mwishoni watakuwa kama mabua au kama makapi, watateketea kwa moto. Siku ya leo anza kujenga utaratibu mzuri wa kuyapokea yote katika moyo wa shukrani, kwa sababu Bwana atakuja kuwamiliki wote walio wazima na wafu, na wale wenye haki amesema watapokelewa milele. Na kama pia katika safari yako ya maisha hapa duniani bado unapenda sana katika swala zima kuweza kuambatana na matendo ya ule muovu, anza kujirekebisha, kwa sababu duniani hapa tunapita na wenyeji wetu ni mbinguni. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.